Yes, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, eneo ni moja tu, chimbo ambalo unakuwa unapata ripoti za kimichezo za ukweli na uhakika siku 7 za wiki, saa 24 za siku, basi ni hapa kupitia Umela Media. Na leo kama ilivyo kawaida na kusogezea ripoti kutoka ndani ya Simba, ambao kwa hivi sasa habari kubwa town ni kuhusiana na mechi ya ufunguzi wa michuano ya African Football League ambayo inakwenda kupigwa tarehe 20 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Hapa ni Simba against au vis-a-vis Al Ahly, mechi ambayo inategemewa kuhudhuriwa na viongozi wa soka Afrika na duniani kwa ujumla. Kuelekea mtanange huo, mwekezaji wa Simba Sports Club na mfanyabiashara maarufu sana barani Afrika anafahamika kwa jina la Mohamed Dewji ameendelea kusisitiza kwamba anatamani kuiona Simba ikifanya vyema sana kwenye michuano ya kimataifa ambayo inakuwa inashiriki, kutokana na mipango aliyoiweka kuifanya Simba iwe klabu kubwa barani Afrika kama ambavyo inaonekana kwa clubs nyingine kubwa kama vile Pyramids, Wydad, Raja Casablanca, Al Ahly na nyinginezo nyingi ambazo zinafanya vyema sana kwenye soka la Afrika na hata soka la dunia. Mfano, unapokuwa unamzungumzia Ahly, huyu ni moja kati ya wapinzani wakubwa sana hata ikitokea wameenda kucheza michuano ya klabu bingwa, yani vile vilabu bingwa kwenye mabara yote duniani, kwa maana kwamba kutoka Europa, Afrika, Amerika na kwingineko kwingi. Kwa natamani pia kuiona siku moja Simba inafanya vizuri zaidi. Sasa ili ndoto zake ziweze kutimia, lazima waanze kufanya poa zaidi kwenye michuano wanaokuwa wanashiriki ikiwemo African Football League. Kwa hiyo kwa vyovyote vile anatamani kuona Al Ahly ikifa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa ili kulinda heshima ya Tanzania, kulinda heshima ya Simba Sports na kulinda heshima ya wadau na mashabiki wote wa Simba Sports Club. Lakini vile vile ukweli unabaki pale pale kwamba hii ni moja kati ya mechi ngumu ngumu kweli kweli ambayo Simba wanahitaji kujipanga, kwa sababu Al Ahly hawatokuja kizembe. Al Ahly hawatotaka kupoteza kwenye mechi ya ufunguzi, ikizingatiwa michuano yenyewe inaanzia hatua ya robo finali. Kwa hiyo anayezingua anatolewa nje. Yote kwa yote, tusubiri tarehe 20, dakika 90 zitaamua ni nani mbabe kwenye mechi hiyo ya ufunguzi. All the best Simba Sports, all the best Tanzania.